Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa kutoka katika channel yetu ya Bomba TV, hakikisha una subscribe, pia unabonyeza hiyo kengele kwa kuturn on notification ili kupata kila habari ambayo utakuwekea hapa mjini YouTube. Kaa karibu na sisi. Asante.
Jinsi gani ya kuweza kuongeza uume wako. Hii ni kwa wale wanaume wenye uume mdogo. Sasa utawezaje kuongeza uume wako? Tiba hii ya leo naenda kukuambia siku hii ya leo, tiba hii inaongeza uume 100% kabisa. Sasa utaweza kuongeza uume saizi utakayoipenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo tu ni vyema tu kunisikiliza vizuri kabisa, ukatuliza akili yako, ukanisikiliza vizuri mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kama kuna sehemu hautoelewa nitakapoenda kukuelewesha, basi usisite kudondosha comment yako hapo chini sehemu gani ambayo hujaelewa, kwa sababu tiba yetu hii ya leo naenda kukuelewesha ina mambo mengi sana, yani ina mzunguko jinsi gani ya kuitengeneza. Ndio maana nakwambia unatakiwa kunisikiliza vizuri kwa umakini. Kama kuna sehemu hujatulia, basi unaweza ukaangalia video hii baadaye ukatulia, ili video ukaenda kuielewa jinsi gani ya kuweza kutengeneza tiba hii yetu ya leo. Lakini ukielewa vizuri tiba hii yetu ya leo na ukaitumia hapo nyumbani kwako, basi utaona matokeo yake yanavyokuja kwa kasi. Yani ni kwa siku 3 tu utaona mabadiliko ya dawa yetu hii ya leo naenda kukuelewesha hapa. Dawa yetu hii ya leo naenda kukuelewesha hapa, kitu cha kwanza ama cha umuhimu ambacho unatakiwa kuwa nacho, unatakiwa kuwa na aloe vera. Aloe vera. Aloe vera inamaanisha ni majani kabisa ya aloe vera. Kwa hiyo unatakiwa kupata jani la aloe vera kubwa, usichukue ile dogo dogo, kwa sababu dogo dogo utapata shida wakati mbele napoenda kukuelewesha. Kwa hiyo unatakiwa kuchukua jani la aloe vera kubwa lililoshiba, unatakiwa kupata kubwa tu, moja tu linatosha. Kwa hiyo baada ya kupata hilo jani lako la aloe vera, utaliosha vizuri kabisa. Baada ya kuliosha vizuri, utatafuta sehemu gani nene. Unajua kule juu kidogo panakuwa ni pembamba sana, lakini huku chini panakuwa ni panene. Kwa hiyo utakata huku panene pakubwa tu pale ambapo pamevimba vimba, ambapo kuna nyama tofauti na juu. Nafikiri mpenzi msikilizaji wangu sio mgeni kwa jani la aloe vera. Kwa hiyo utakapochukua jani lako la aloe vera ushaliosha vizuri, utakuwa sasa umelikata. Naomba nisikilize, twende sawa sawa. Utakapokuwa umelikata utapata kwa chini kule, ili upate kule panene panene. Kwa hiyo patakuwa juu kuna gamba na chini kuna gamba. Kwa hiyo utachukua kisu chako, utamenya juu gamba la juu lile, utatoa kigamba, yani utamenya juu juu sana ili kutoa jani lake la juu libaki jani lake la chini. Nafikiri mpenzi msikilizaji wangu umenielewa. Kwa hiyo utamenya juu yale gamba lake. Baada ya kumenya vizuri, utaona sasa ile nyama yake ya ndani ya ile aloe vera yako, lakini chini utaacha vile vile. Kwa hiyo baada ya hapo unatakiwa kuchukua, unatakiwa kuwa na blender. Blender namaanisha blender ile ya mkononi na wala sio blender ya kusagia kwenye umeme, ya kutumia umeme, ni blender tu ya mkononi. Utachukua ile blender yako kama mnatumiaga kusaga nyanya ile ya, nafikiri umenielewa mpenzi msikilizaji wangu. Kwa hiyo utachukua aloe vera yako uta blend katika hiyo blender yako, chini utaweka kibakuli. Kwa hiyo kule juu ambapo ulikuwa hujapamenya huko ndo patakuwa pa kusagia, na kule ambapo umepamenya tayari ushatoa gamba lake la chini lile, pale utakuwa unasagia na ule nyama yake ya ndani ya aloe vera ndio itakuwa imeingia mule katika bakuli lako. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, utachukua aloe vera nyingine kama tatu hivi kupata aloe vera yako nyingi tu kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo, na aloe vera nyingine ya pili utafanya hivyo hivyo, utamenya juu na utaacha chini ili kwa ajili ya kusaga. Baada ya hapo utapata ule sasa mchanganyiko wako ule ambao tayari umesha menya, yani ushasaga mule hizo aloe vera zako. Kwa hiyo baada ya hapo utakoroga vizuri mchanganyiko wako, na baada ya kukoroga vizuri mchanganyiko wako, unachotakiwa kuchukua tena kitu cha pili unaitwa unga wa mdalasini. Nafikiri unga wa mdalasini unaufahamu, lakini kama ufahamu unga wa mdalasini unaweza ukapata katika masokoni. Kama ni mbaba unasikiliza na unga mdalasini ufahamu, kwa sababu wengi sana hawafahamu unga mdalasini, lakini nafikiri hilo jina sio geni kwako. Kwa hiyo utachukua kijiko kimoja cha unga wa mdalasini utaweka humo katika bakuli lako ambapo tayari umeshasaga aloe vera yako. Lakini hakikisha sana wakati unavosaga aloe vera yako yasiingie yale maganda ya kijani, yani yaingie tu ile nyama ya ndani ya aloe vera, lakini yale maganda ya ndani ambapo ile utaachana nayo, ipate tu ile nyama ya ndani ya aloe vera.
Kwa hiyo utaweka kijiko kimoja cha unga mdalasini, na baada ya kuweka kijiko kimoja cha unga mdalasini unatakiwa tena kuweka kijiko viwili vya mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi ukiyatengeneza mwenyewe ni sawa, lakini ukiyanunua dukani pia nayo ni sawa. Kwa hiyo utaweka vijiko viwili vya mafuta ya nazi humo humo ambapo tayari umeshatia unga wa mdalasini na tayari kuna msago wako ule ambao uliusaga wa jani la aloe vera. Kwa hiyo ukishaweka vijiko viwili vya mafuta ya nazi utaweka humo katika, umeweka tayari unga mdalasini na majani yako yale, mchanganyiko wako wa aloe vera. Kwa hiyo utachukua tena kijiko kimoja cha asali mbichi. Kwa hiyo hakikisha sana ni asali mbichi tofauti na asali nyingine. Kwa hiyo utaweka humo kijiko chako kimoja kikubwa cha asali mbichi. Kwa hiyo utachanganya humo, na baada kitu chengine tena cha mwisho utachukua kijiko kimoja cha dawa ambayo ya mswaki lakini inaitwa Colgate. Kwa hiyo utachukua kijiko kimoja cha dawa ya mswaki ya Colgate, nayo utaweka humo katika huo mchanganyiko wako. Kwa hiyo hivyo vitu vingine, hivyo vitu vyote nilivyokuambia, hivyo vyote utaviweka humo na utachanganya sasa. Kwa hiyo sijajua utatumia muda gani kuchanganya, lakini tumia muda mrefu sana kuchanganya kwa sababu humo kuna vitu vizito vizito, mfano kama ilo msago wako uliosaga jani la aloe vera, dawa yako ya mswaki, asali. Hiyo ni vitu ambavyo ni vizito sana, kama asali mbichi ni vitu ambavyo ni vizito sana kuchanganyika. Kwa hiyo utatumia dakika 7 mpaka 8 mpaka 10 kuchanganyika vizuri. Kwa hiyo baada ya kuchanganyika huo mchanganyiko wako vizuri kabisa, utakoroga. Baada ya hapo dawa yako itakuwa tayari kwa ajili ya matumizi ya kuitumia. So jinsi gani unaweza ukaitumia hiyo dawa yako? Matokeo yake nimekuambia ni siku 3 tu vizuri, lakini unatakiwa kuifanya vizuri kama nilivyokuelekeza mimi, na wala usiende tofauti, na wala vitu hivyo nilivyokutajia kisipunguke hata kimoja. Kwa kuna mtu mwingine anaweza akakosa unga mdalasini akapata vyote, lakini akachanganya dawa yake ikakuta haijamsaidia kwa sababu kitu kimoja kimepunguka. Kwa hiyo jitahidi kupata vitu vyote nilivyokuambia mimi, na wala usipunguze na wala usiongeze kitu kingine chochote nilivyokutajia zaidi ya hapo. Kwa hiyo baada ya hapo utachanganya sasa mchanganyiko wako, na baada ya kuchanganya tayari utakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. So utafanyaje sasa? Utachukua ule mchanganyiko wako. Huo mchanganyiko wako usishangae utakuta ni mzito sana, utakuta kama ni kama yani kama wewe utaona tukitengeneza ni utaona jinsi ulivyo. Kwa hiyo utachukua ume wako ukiwa wakati umesimama, utakuwa unaupaka kama unachua hivi fulani. Kwa hiyo utakuwa unapaka, unachua, unachua. Baada ya hapo utakaa kama nusu saa mpaka lisali moja, utaenda kusafisha kwa maji ya vuguvugu na wala sio maji ya baridi. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wangu, nafikiri umenielewa. Dawa hii utakuwa unaitumia, baada ya siku 3 utaanza kuona mabadiliko ya ume wako unavyoendelea. Kwa hiyo utakuja kurudisha majibu hapa katika YouTube channel yetu hii, dawa yako imekusaidia vipi. Kwa hiyo utaitumia dawa yako hii mpaka size ambayo utakayoitaka wewe mwenyewe. Kama hapa imefika imetosha, basi utaacha kuitumia dawa yako. Kwa hiyo hiyo ndio mada ambayo nimekuletea hii siku ya leo. Kama una swali, una tatizo jingine lolote, basi usisite kucomment hapo chini na mimi nitaenda kukujibu tatizo lako. Pia unaweza kushare link hii kwa watu wengine na wakaweza kujifunza katika YouTube channel yetu hii. Tukutane katika video nyingine. Asante.